Huku haya yakijiri, shule moja ya chekechea katika kaunti ya Bomet imekuwa ikihudumu bila choo kwa muda wa miaka 10. Wanafunzi wa shule ya Mount Sugutek katika wadi ya Ndaraweta, kaunti ndogo ya Bomet ya Kati, hulazimika kutembea mita 300 ili kufikia vyoo katika shule ya msingi iliyo karibu na shule yao. Wazazi wa shule hiyo wameghadhabishwa na jinsi watoto wao wanahatarisha maisha wanapovuka barabara kuu ili kufikia vyoo, licha ya gavana Bomet Daktari Hilary Barchok kuahidi ujenzi wa choo katika shule hiyo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Eric Langat alithibitisha kwamba ujenzi wa darasa hilo la chekechea ulianza mwaka 2012 na kuchukua miaka 8 kukamilika kabla ya kufunguliwa rasmi na gavana Bomet Daktari Hilary Barchok mwezi Februari mwaka huu.
And when the county government started, came into being, it was completed late during the second time of devolution. And the main challenge here is that we don't have toilet facilities for these ECD classes.
Kama mimi mzazi mama, niko na uchungu sana. Watoto wachanga kama hao they cross the road kwenda huko latrines. Tunaona magari mengi sana wanapita hii barabara, na watoto ni wachanga sana. Hata wakija the first time for them to come to school ni ngumu kwa walimu.
Ni changamoto kubwa sana kwa sababu ajali inaweza tokea wakati wowote, na vyoo vyenyewe ni vichache, ni vichache, huwa hata wanaongoja wengine wakiwa nje, wanaongojea hao wengine. Sasa usafi, tunajaribu kuzingatia usafi wa vyoo, lakini ni ngumu sana.
Na uzalishaji chakula katika kaunti ya Busia umepungua kwa